Wacha leo nikutie moyo mpendwa. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Unajua kuna wakati nafika unaona kama dunia haitaki ushirikiano na wewe, maisha yanakunyuka, utadhani uliwahi kumtukana shetani. Kumbe hata shetani mwenyewe humjui. Relax mpendwa, hauko peke yako, tuko wengi. Relax kabisa, maana kilio cha wengi harusi. Kikubwa, tutiane moyo, mimi leo naanza kukutia moyo. Unalala chini sakafuni, tena nguo zako ndio kama godoro na nyingine pazia. Halafu asubuhi ukiamka unavaa hizo hizo kwenda kusaka maisha. Hapo hukumbuki kama ulikula ukashiba na leo huna uhakika wa kula. Umeshapiga watu mizinga hadi unajisikia aibu yani. Usiogope, hiyo ni shule. Hakikisha unatoka na division 1 kabisa. Baada ya dhiki faraja. Unatamani kujiua kwa sababu dunia imekukazia, utadhani inakudai. Usifanye hivyo. Ukijiua utaacha mkosi kwenye ukoo wenu. Kikubwa unapopata tatizo usiwaze ukubwa wa tatizo bali waza ukubwa wa Mungu katika hilo tatizo. Fanya hivyo maana Mungu hashindwi kitu. Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia, anaweza kufanya shibe pasipo na shibe na kufanya neema kwenye noma. Mungu ni fire. Mungu hawezi kukupa changamoto ya kukuzidi, anakupa changamoto unazolingana nazo. Changamoto za Bill Gates hawezi kukupa wewe. Mwendo wa nyoka ni kona kona lakini huwezi mkamata. Mungu akikupa ulemavu anakupa na muondoko wake. Ondoka hivyo hivyo. We nenda tu, hata kama utatembea kama lori limekata center bolt, utafika. Unatamani kumkaba konda uondoke na hela anazokusanya kwa sababu tu huna hela. Usifanye hivyo, maana hata yeye sio hela zake. Ni hela za tajiri anayedaiwa mkopo benki. Unaona mambo hayo? Kila mtu ana shida zake. Pambana na hali yako. Kikubwa usikae mbali na Mungu. Mungu yupo ise. Tena anajibu kwa wakati zaidi ya haraka. Kikubwa usijichanganye. Unajisikia kufa kufa. Moyo unataka kuchomoka kwa sababu umeachwa. Unafeli sana ujue. Kwani wewe ndio wa kwanza kuachwa hadi utamani kunywa sumu ya panya ufe? La hasha. Wewe sio wa kwanza kuachwa na wala hautakuwa wa mwisho kuachwa. Kikubwa tafuta mwingine kwa sababu mapenzi hayanaga ubaguzi, ndio maana hata kichaa alibeba mimba. Kwa hiyo relax tu bro. Habari za kipenda roho hula nyama mbichi ni ngano za kale. Umelala kitandani uko hoi, unaumwa hujiwezi. Usikate tamaa. Kwani kuna mwenzako muda huu amelala mochwari, anasubiri kwenda kulala kaburini milele. Halafu amelala mochwari kwenye friji, ameacha gari la kifahari na kitanda chake cha 10 kwa 10. Imagine, atakuwa anajisikiaje huko? Ndio maana nakwambia, jipe moyo utapona. Ukifa basi tena, uzuri ukifa hutajua kama umekufa, au vipi bwana? Kaza moyo ewe kiumbe. Siku yako itafika utaachana na tabu za dunia, utamwamua fundo, utamwa maji kiu, utamwa soda baridi joto, utamwa nyama meno ya gongane, kila kitu kina utamu wake bwashe. Hata utamwa kijiti nyama zikamate kwenye meno uchokonoe. Lo, kweli mke wa mwenzio usimfungie tai, alimba remiongala, sasa sijui tai ni nini? Umepata hasara kwenye biashara yako, usifunge. Hasara ni moja ya vionjo vya biashara zilizofanikiwa. Hata mdada aliyekopa pesa anauza vitumbua ila faida ananunua kipodozi cha bei kubwa ili ajichubue kutafuta uzungu kicha. Mungu ana kazi nyie. Ndiyo maana itikadi ya maskini wakati mwingine inakonga moyo. Itikadi ya ukipata kula ukikosa mshukuru Mungu. Habari za kuweka akiba waachie wenye hofu ya maisha, umaskini bwana. Maisha kama hayaendi nenda wewe tu, mtakutana mbeleni, mkipishana usilie maana kilio cha samaki hakina machozi. Yote hupelekwa na maji, yakikupata bora usilie tu maana haitakusaidia kitu. Labda kutoa sumu mwilini maana baba zima kulia mbele za watu nacho ni kipaji. Halafu usipolia unawahi kufa. Ukilia unachekwa, ni bora kulia uchelewe kufa kuliko kujikaza ukawahi kufa. Kifo hakina huruma.
Umefukuzwa kazi, usijenge bifu na waliokufukuza. Wanaume ni kutafuta kazi nyingine, ukishindwa basi tengeneza kazi yako na wewe uwafukuze watakaozingua. Kodi imekudhalilisha, maana kuna jamaa alimuuliza mke wake mbona huyu mtoto amefanana na mwenye nyumba. Mke akasema tatizo hatujalipa kodi mume wangu. Yaani swali na jibu haviendani lakini vinakwenda pamoja. Haya maisha nyie acheni tu. Dunduliza tu, utapata vya kwako. Ni ngumu lakini utafanyaje sasa? Lakini ngumu haina maana haiwezekani. Halafu nimekumbuka jambo, kama una mwanao kamaliza darasa la 7, tuletee kwenye shule yetu ya St. Marcus iliyopo jijini Mbeya. Ni shule yenye viwango vya Division 1 nyingi, 2 za kutosha na 3 za kutafuta kwa tochi. Division 4 na 0 hatujui zinafananaje, tupigie kwa 0754691038 au 0758420531. Au tembelea website yetu ya www.stmarcusschools.ac.tz. Elimu sio kukimbia umaskini, elimu ni kukimbiza umaskini. Tulete mwanao tumfundishe kukimbiza umaskini. Haya, rusha bukuteni, Mwalimu Dennis Mpagaze akutumie vitabu vyake vinne. Namba ya M-Pesa ni 0753665484. Wako mtia moyo wa leo ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.